Praise God, my viewers and my church members. I'm before you again this wonderful morning so that we can share the word of God. As last week, we shared about walking into your dreams. And I know today God has a new message for you that is going to encourage you and it is going to uplift you. Before I speak anything, I just want us to pray so that we start our online service in the name of Jesus. Heavenly Father, in the name of Jesus, I give you praise, I give you honor. I thank you, Lord, for this wonderful moment that Heavenly Father you have given unto me so that I can speak to your people through online service, Jehovah. I know that, Lord, wherever one is or she is going to receive this message in a very wonderful way, in a very prophetic way, so that Lord can change their lives into their families and everywhere into their lives in the name of Jesus. Father, I release this word to be an element that is going to transform their situations, their position in the name of Jesus. We thank you, we honor you, Lord. I pray for the country. I pray for our leaders, from President Uhuru Kenyatta and to everybody that, Lord, the cabinet ministers and everywhere, the chiefs and the sub-chiefs, so that, Lord, we can be together as one family in Kenya, and Lord, we can move forward in a very mysterious position in the name of Jesus. I just want to pray for the churches, all the pastors, and all the church members, wherever they are, Lord, let this word reach them and let this word bring new image into their lives in the name of Jesus. I thank you, Lord, for this glorious time. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you again. I'm Bishop Timothy Muhaya. I'm here to praise God and to tell the truth more about God. I'm not here to tell you a word of encouragement, because a word of encouragement I'll give you today, tomorrow you'll be in cry. But I want to give you a word of the truth. The truth shall set you free, and the truth shall bring light into your life. I just want to appreciate my technicians for the great work that you are doing to put me online so that I can keep on spreading the good gospel of God and can reach people wherever they are. I want also to appreciate my church members for the prayers and all the Christians, all the members who are supporting this message or online message so that we can keep on moving forward. Today, I'm going to give a word from the book of Psalms 34. Psalms 34 from verses 1 to 5. And the word, the theme of the message of today is about praising God have no season. Can somebody say amen? Praising God has no season. I just want to elaborate something about this message, that how David was very mysterious, and David was a very committed element to serve God. David, throughout his life, he was always in position to praise God. David, there is no day, regardless of the situation that he was passing in. David had a very tight situation that really he could one day and say that enough is enough. I want now to use my power to solve my problems. But all the time, regardless of the situation that he was in, regardless of the battle that David faced, but he was always praising his God. He knew that his help will come from God. My viewers, today I want to bring a change into your focus, into your life, because you have been always a complaining element. I want to tell you the truth, not challenging you, that God does not work with the people who always live in complaining situation. God wants us to praise Him, Even when we are in a very difficult situation, because God is the power, God is the resolution, God is the answer of every road into your life, regardless of how tight the situation is, regardless of the battle that you are in, especially at this moment where we have corona in Kenya. There is anger, there is a lot of fluctuation of water. People are perishing day and night. This is a very difficult moment that is challenging even Christians and pastors. But I want to give you the truth and the medicine of this season. That let us trust into God and let us praise Him. Our complaints does not bring any change. Our complaint does not reach us to destiny. Our complaint does not win the battle that is before us. Let us trust in God and let us keep on praising. We are in tears, but we are praising God. We are fighting, but we are praising God. We are in sickness, but we are praising God. We are sleeping hungry. We are sleeping hungry, but we still praise God because God is the resolution. And God has a purpose for every situation that you are undergoing. So my viewers, today I want us to read this message that is going to bring a full light into our ways. Let us read the word of today from the book of Psalms 34, 1 to 5. It says, I will always thank the Lord. I will never stop praising him. 2, I will praise him for what he has done. Underline that. May all who are oppressed listen and be glad. Number 3 says, proclaim, underline that. With me the Lord is greatness, underline that. Let us praise him, his name together. I pray to the Lord, and he answered me. He freed me from all my fears. Can you underline that? Number 5, that is the last sentence. The oppressed look to him and are glad. They will never be disappointed. Can somebody say amen? In Kiswahili it says, nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu. Wanyonge wasikie na kufurahi. Namba 3 inasema, mtukuzeni Mwenyezi Mungu pamoja nami, zote pamoja tulisifu jina lake. Nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Namba 5 inasema, mgeukieni Mungu mpate kufurahi, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Na Bwana abariki andiko. Nataka kusema ya kwamba mpendwa, ninataka kuondoa hofu iliyo ndani yako. Ninataka kukujulisha kwamba Mungu ana uwezo, ana mamlaka. Licha na kuwa ya kwamba yale unayoyapitia yamefanya umekuwa mnyonge, yamefanya umeanza kumwasi Mungu, yamefanya umeanza kufikiria another alternative. But I want to assure you, to God there is no plan B. There is always plan A. That is why David made his decision. And David was in a very bad situation. He was in a very squeezed position that even he could not praise God. But he knew that the only power that can make me come out of this situation is God. Can somebody say amen? And that is why David said his declaration, nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote. Wewe Mkristo wa leo umekuwa seasonally.
Katika kumtukuza Mwenyezi Mungu, kuna watu ambapo katika maisha yao, wakati unapoona kwamba pesa ziko mfukoni, biashara vinaenda vizuri, uzima uko, ukiinuka unaona vitu viko, vyakula viko, unamsifu Bwana. Lakini wakati unapoona kwamba umekosa hela ndani ya mfuko, wakati tatizo fulani linapokuingia, unaacha kumtukuza Mungu. Like sasa hivi unaangalia kwamba Kenya Christians tumewacha kuomba, Waislamu tumewacha kuomba, tumeanza kusifu corona, kila mmoja everywhere in the media, everywhere, everybody is crying in the family. Mtu sasa tumewacha kumtukuza Mungu, tunatukuza corona kila wakati corona. Basi hapo ndio Mungu anapata wivu na wewe kama Mkristo. Kwa nini usione Mungu? How do you compare God with corona? And between God and corona, who has more powers? Is God. Mungu ana uwezo. Kama aliondoa ukoma katika miwili ya watu hawa, watu ambao waliokuwa wameshikwa na ukoma, ni lipi aliwezekani? Ukoma ni ugonjwa mbaya sana. Angalia Naaman, mfalme ambaye alikuwa navyo vyote, akawa anateseka magonjwa ya ukoma. Alijaribu kwa waganga, haikuwezekana. Ukoma haikuogopa ya kwamba Naaman ni kiongozi, Naaman iko na mali, lakini until alipomwendea mtumishi wa Mungu Elisha, ndiposa Elisha akamwambia kwamba nenda ukajichofye ndani ya mto mara 7 na ukoma iliondoka. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, siri ya corona iko na Mungu. Can somebody say amen? Tuwache hofu ya corona. Let us put our fears aside. Let us see God into his image. Let us see God into his power. God is a powerful God. God has healing power. God has deliverance power. God has all the machineries to put down corona. Every situation that you are in, let us put corona aside. There is somebody who's not suffering from corona, but you are suffering from other disease. It has put you down. It has pulled down your faith. You are not now moving forward. You are stagnant. You are thinking more about the sickness that is going to kill you. That is what you are seeing. I want to tell you that from today, see God. See life in you. God can do something now. Ndio maana Daudi akasema, nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote, hata wakati wa Goliathi. Na Daudi alimtukuza Mungu, ndiposa akamshinda Goliathi. Mimi nataka kusema kwamba Mkristo wa leo, wokovu wako uko wapi? Mungu wako yuko wapi? That is even what I'm trying to look into. Ya kwamba sisi wa Kristo ni kama sisi wanadamu, wakati tunapoingiwa katika hofu jambo fulani, tunashikwa, tunatekwa nyara na lile jambo, tunaanza kulifikiria. Na wakati tunapofikiria, Mungu anakutazama, anaona ya kwamba je, unamuona Mungu? Daudi alikataa kuyatazama yangine, alikataa kusikia sauti zingine, alimuangalia Mungu katika vita vyake, katika maisha yake, katika wokovu wake. Daudi alisimama na hakuna vita vilivyokuwa vinashinda Daudi. Daudi alikuwa anashinda vita, maana kila wakati alikuwa anamtukuza Mungu. Can somebody say amen? Anasema kwamba sitawacha kamwe kusitazama sifa zake. Mpendwa, nataka kusema ya kwamba this is what is challenging so many people in life, that when you come across any other situation or a problem, now you become paralyzed. You cannot see the greatness in God. You cannot see what God has done into you in previous days. Why do we see what is there, but we don't see God in our lives? I want to tell you the truth that God is life. God is life. God is wealth. God is everything. As you see God into that situation, God will pull you out of that situation. I want to say that David said in number 2 ya kwamba mimi nitaona Fahari juu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu. David akaona, akasema kwamba katika maisha yake ataona fahari, ataona ushindi, ataona baraka zake, ataona uzima wake. Unapomtazamia Mungu, there is life in God. When you see God, there is life in God. Can somebody say amen? This is a day that I'm telling the truth because we are binded in the past. We are binded in the situation we are in now. God is seeing you that what is in your brain now, what is in your heart as God is before you now. Nataka kusema kwamba Daudi akasema kwamba mtukuzeni Mwenyezi Mungu, Mungu pamoja nami, zote pamoja tulisifu jina lake. Can somebody say amen? Nami ninakuongelesha as Bishop Timothy, as I am online service, that let us praise our God together. Into that situation that you are in, let's stand up and let us praise God together. Can somebody clap for Jesus and say that I'm going to praise God from today, regardless of the situation I am in now? Watu wamekuwa katika lockdown. Sasa pale kwa lockdown umepewa nafasi nzuri sana ya kumtazama Mungu, ya kumuita Mungu. We as a family, let us pray. Why are we complaining? Why are we seeing anger? Why are we seeing our problems but we are not seeing God? Ni wakati wa kumtukuza Mungu mahali ulipo mpendwa. Nataka ya kwamba kila mahali ulipo, inua mikono yako juu, sema hallelujah to Jesus. Unapoinua mikono unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, nalo jicho la Mungu linakutazama. Mungu anakukujia anasema, mwanangu, sema unahitaji nikusaidie nini? Families tumekuwa paralyzed, hata there is no peace into our families, there is no peace into our business, maana ya kwamba hofu imetuingia. Leo ondoa hofu yako, Yesu anakupenda. Nikienda namba 4 inasema kwamba Daudi akasema kwamba nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu. Mpendwa, nataka kusema kwamba Daudi anasema ya kwamba nilimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu naye akanijibu. Kwa nini wewe badala ya kumuomba Mungu umekuwa mtu wa kulalamika, umekuwa mtu wa kulia, umekuwa mtu wa husuni? Husuni wako haitakusaidia, husuni wako haitaleta mabadiliko ndani ya maisha yako. Utaendelea kuadhirika, utaendelea kuteseka. Can somebody turn to God and say that today I'm going to pray God and God is going to deliver me. God is going to set me free, regardless of the powers of the generation power. No matter it is marine spirits that is binding you, no matter it is devil worshippers power that has arrested you, today I want you to pray God. God is going to set you free. Hapo ndio ninaona kwamba challenge inakuja katika Wakristo wengi ama katika mwanadamu, ya kwamba wakati unapopatwa na tatizo tunaanza kufikiria pesa, tunaanza kufikiria kwenda kwa mganga, tunaanza kufikiria mambo ya kutafuta njia katika mwanadamu. Leo nataka nikwambie ukweli ya kwamba pesa hazitaweza kuleta amani katika maisha yako. Pesa hazitaweza kuleta furaha katika maisha yako. Ni umgeukie Mungu, msifu Mungu, Mungu atabadilisha maisha yako. Nataka kusema ya kwamba Daudi aliwaona wale waganga, aliona zile pesa aliziona, lakini Daudi didn't value money. He didn't value anything else, but he only valued God. Can you just turn to God and say, from today, I'm going to put you number one into my life? Watu tumeweka vitu vya ulimwengu kuwa ya kwamba ndio msaada wetu, lakini msaada hautaonekana kwa vitu vya ulimwengu. Angalia, anasema ya kwamba nilimuomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mpendwa, nataka kusema ya kwamba hofu limekuingia. Wewe huna kazi. Hofu imekuingia kwa ajili ya kwamba huna kazi. Mungu anakutazama wewe. Je, unamuona kwamba Mungu anaweza kupa kazi? Hofu imekuingia kwa ajili ya kwamba wewe umelala njaa, huna chakula. Mtazame Mungu, Mungu anakuangalia. Je, unajua kwamba Mungu anaweza kuleta chakula? Kama alipatia watoto wa Israeli wakiwa jangwani, Wakafungua mifereji ya asali, mifereji ya maziwa, walikunwa na wakala na wakaendelea na safari. Lipi litamshinda Mungu? Mpendwa, nataka unitazame. Nataka unitazame upokee anointing hii. Anointing ambaye it will never make you regret one day or one day into your life. Because God is the resolution. God is the answer. Can somebody say, God is the answer of my life? God is the answer of my problem. Repeat this before me and you will see what God is going to transform your life, what God is going to bring into your life. If David trusted into God and God delivered him, God gave him life, God gave him everything. What is difficult to you now? You can still trust into him. God is there yesterday, today, and forever. If you can understand what it means, can you say amen? Hallelujah. David said, David alikuwa ameingiwa na hofu katika maisha yake. Akawa anaangalia ndugu zake hawangeweza kumsaidia, hakuna mtu angeweza kumsaidia. I want to tell you, my viewers, your friends can come, can love you because you have something into your hands. But when you don't have something, when you don't have job, when you don't have money, nobody will love you. Everybody will come against you. That is what happened to David. And David decided that even if my families, they are well up, but they will not help my situation, is only God. Can somebody say amen? I want to say something. There is somebody that has been oppressed. Hata umeshindwa kutoka kwa nyumba. Umekuwa mtu wa kulia, yani unakaa kwa nyumba unalia tu machozi. Mungu anakuona mahali ulipo. Nataka kwamba utoke katika hiyo ndoto ya kulia. Nataka kwamba utoke katika maono ya kulia. Machozi yako haitakusaidia. Inuka na useme Yesu ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say amen. That is why David said, nilipomuomba Mungu. Yani David alikuwa amekaa katika kilio, alikuwa amekaa katika huzuni vile wewe umekaa, alikuwa amekaa katika mawazo, alikuwa anaangalia wanadamu, alikuwa anaangalia kwamba mimi hata ni jambo lolote likifanyika, niko na pesa milioni 50 itapata kunisaidia. Haikuweza kumsaidia until alipomuomba Mungu, Mungu akamuondolea, Mungu akamuondoa katika hali aliyokuwa nayo. Mpendwa, don't waste time crying. Don't waste time crying. Come, stand up on your feet and say, Jehovah is my Redeemer. Jehovah is my helper. Jehovah is my light. Can somebody say amen? I want to assure you today that this is the truth of the word of God. I'm not to encourage anybody. I know you might say that, Bishop Timothy, you are talking that because you are happy. You have everything. I don't have everything. But in God, I trust I have it. Hallelujah. My faith is telling me that I have everything. That is why I cannot cry. That is why I'm not complaining. That is why you'll not see me seated down and say that, oh God, what and what. No, I'll go straight to God and say, God, I'm your servant. And this situation, I know you are above all these powers. You can remove it before me and I move forward. And that is why you see I'm there. And I want to assure you, I have a living testimony into my life. You can agree it or not, but I, myself, the truth lies in me and God. And that is what I'm telling you, that can you try my God now? Can you turn to my God now? Can you turn to my God now? Somebody say amen. Hallelujah. Number 5, that is the last one. Inasema, mgeukieni Mungu, mpate kufurahi. Oh my God, my viewers, I want to say that wherever you are, God is there. It is just because you are not seeing him. Hebu geuka, ukamuite, utamuona. Geuka. Daudi akasema, mgeukieni Mungu, mtapata furaha. Unapomuona Mungu kilio kinaondoka, anakufuta machozi, anakuondoa vyote vinavyokufanya we ulie. Mungu anaweza kuondoa dhiki yako mpendwa. Ninataka kukuambia kwamba ni ukweli ya kwamba kama iliwezekana kwa Daudi, hata kwako inawezekana. Kama iliwezekana kwa Bishop Timothy, hata kwako inawezekana. Can somebody say amen? Hallelujah. Daudi akasema ya kwamba nyinyi hamutaibishwa kamwe. Mtu aseme amen. My viewers, I've come to the end of my message of today. David was spiritually connected to God. Na akaona kwamba, akasema ya kwamba Ya kwamba nyinyi mnapomgeukia Mungu hamtaibika. Aibu inakufata kwa ajili ya kwamba wewe umekuwa mtu wa kutafuta vitu vya ulimwengu, umuone Mungu wako. Lakini leo ninakwambia kwamba mgeuke, jaribu tu kumgeukia Mungu. Anasema kwamba aibu itaondoka, atakuondolea aibu. Haijalishi mpendwa, wamekupaka matope kiasi gani, lakini unapomgeukia Mungu, Mungu ana nguvu za kuosha ile matope na kuondoka. Ya mwanadamu haitaishi ndani yako, mbali ya Mungu itaishi ndani yako. Daudi akasema kwamba mgeukie Mungu. Unapomgeukia Mungu, aibu ya kulala njaa inaondoka. Unapomgeukia Mungu, aibu ya magonjwa inaondoka. Unapomgeukia Mungu, aibu ya ufukara inaondoka. Can somebody say amen? Shout to Jesus and say hallelujah. Leo aibu yako inaenda kuondoka. That is the truth of the message of today. Ya kwamba unapomgeukia Mungu, aibu yako inakuondokea. Mpendwa, haijalishi ni wangapi wamekuchekelea, haijalishi ni wangapi wanakusengenya. Ninajua kwamba hata mahali unaishi umekuwa na hofu hata ya kutoka nje, maana unapotoka wanaanza kuongea vile hujui kuvaa, una manguo ambayo zimeraruka, hujui fashion, hujui hata kutengeneza nywele, hujui hata kujiweka sawa sawa. Nataka kuambia kwamba mgeukie Mungu, aibu itakuondokea, itawarudia wenyewe. Ninasema kwamba maneno anayekuongelea leo, aibu inapoondoka kwako inaenda kuwaingia wale maadui zako. Can somebody say amen? Hallelujah. Mtu ambaye ameshikwa na hofu kwa ajili ya corona, nataka kusema kwamba mgeukie Mungu, ana uwezo wa kuyeyusha ile corona. Hautaenda hospitalini, hautaenda kunyenyekea mbele za mwanadamu. Wewe uko katika quarantine pale pale ulipo, nataka umgeukie Mungu. Mungu anaweza. My viewers and my brothers, my sisters, oh my fellow members, my pastors, wherever you are, my Kenyans, I want to tell you that the truth of the message of today, turn to God, turn to God, turn to God. There is power in God. Where, my viewers, I want to tell you that today's message, it was quite interesting and it was quite powerful. It has brought light into you. It is you now to decide. Can I pray with you wherever you are? Oh my God. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa yule mtu ambaye anasikiliza, mtu ambaye amepokea ujumbe huu, mtu ambaye amekuwa mtumwa, amefungwa katika magonjwa, amefungwa katika shida, amefungwa katika mahangaiko, ameshindwa kumgeukia Mungu kwa ajili ya shida alizonazo. Mungu wa Israeli, na waachilia maombi haya yakavunje kila minyororo rikabasaka ramasanta, yakavunje kila minyororo aliyofungwa ndani, yakavunje kila madhabahu aliyovunjwa ndani. Nataka madhabahu yale yavunjike. Mtu anainuka kutoka ndani ya makaburi, mtu anainuka kutoka ndani ya mateso, mtu anainuka kutoka ndani ya vimila viliomnasa, mtu anainuka kutoka ndani ya maroho ya magonjwa, maroho ya magonjwa ya ulcers, magonjwa ya pressure, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya mwana Mungu ya corona, magonjwa ya kila aina ya kichwa, miguu. Shika mahali ambapo unasikia unaumwa, nataka ukashike. Bwana amekuweka katika anga ya Roho Mtakatifu. Angalia, Bwana ameachilia kibali cha anointing power. It is now breaking every link of demonic power into your life. It is destroying the altars. I can see somebody being raised up. You are being raised from sickness. Can you raise and say hallelujah to Jesus? Mungu wa Israeli, waachilia uponyaji ndani ya wale waliofungwa ndani ya magonjwa, walio hospitalini, walio manyumbani, walio katika quarantine. Jehova, tenda ishara, tenda muujiza. Kuna mtu ambaye mwana Mungu ameingiwa na hofu, hawezi hata kutembea, hawezi kutoka nje kwa ajili watu wanamdharau, majirani wamemweka katika hali ya madharau, ametengwa. Mungu wa Israeli, ondoa ile aibu ikawaingia wenyewe. Nasema kwamba Mungu, ondoa ile aibu. Mtu yule alikuwa amelala miaka 36 akawa hana mtu ambaye anaweza kumweka katika pinika, wakati malaika wa Bwana wanatimbua maji, akawa analalamika, anasema ya kwamba mimi sina mtu wa kuniweka ndani.
Mungu, umeona ule mtu ambaye analalamika, mtembelee Yesu, mfikie, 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 muondolee ile magonjwa. Wacha chitwike kodoro lake. Hebu chitwike kodoro lako, chitwike mkeka wako, nataka uweke kwa mgongo, anza kutembea, anza kutembea kwa jina la Yesu. Kuna uponyaji, ninawachilia ishara ya uponyaji, ninawaachilia in the name of Jesus, ninawaachilia. Can somebody receive this? Receive it in the name of Jesus. Bwana anafungua milango ya biashara vyako, anafungua milango ya finances breakthrough. Pokea hizo fedha, pokea hizo fedha kwa jina la Yesu. Sema, I receive it in the name of Jesus. I receive healing in the name of Jesus. I receive life in the name of Jesus. I receive my family in the name of Jesus. I receive my children in the name of Jesus. Can somebody say that? Hallelujah. Mtu ambaye amefungwa ndani ya utasa, umetembea kwa wanaume ukitafuta watoto imeshindikana, geukia Mungu. Can you turn to God? Geukia Mungu, kuna watoto wanakuja katika maisha yako. Pokea sifa na utukufu. Ninaombea hata my technicians, Jehova wainua, wabariki, ili wakaendelee kuangaza ujumbe huu ufikie watu ambao wako katika sehemu ambazo wamenaswa, hawawezi kuinuka. Ujumbe inaenda kuwainua. Mungu, ninaombea kanisa yote ya Kenya, makanisa yote Mungu ukainue. Naombea serikali yetu, ninaombea President Uhuru Muigai Kenyatta, ninaombea na mawaziri wote, ninaombea wajumbe wake wote. Mungu ukawatie nguvu wakati ambapo hofu imeingia Kenya. Jehova, umesema ya kwamba tunapokeukia Baba tutapata ushindi. Naomba ya kwamba hata serikali ipokee ujumbe ikamgeukie Mungu. Makanisa yaliyofungwa yafunguliwe, watu waanze kuhubiri habari njema, waanze maombi. Mungu wa Israeli, najua kwamba korona itaisha, mateso itaisha, ufukara itaisha kwa jina la Yesu. Kama ilitendeka wakati ule wa Abrahamu, ilitendeka wakati wa Musa, ilitendeka wakati wa Danieli, wakati wa Shadraka na Meshaki, leo hii Mungu wa Israeli tunakutazamia, inawezekana. Upewe sifa na utukufu kwa kuwa Mungu umetenda. I give you praise, I give you honor. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, I pray and believe. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you so much, my viewers. Thank you so much, my church members, pastors, and everybody in the world. As you receive this message, I know that it's going to bring light into you. God bless you so much. We believe in Jesus, and let us praise God all the time, not in season. God is not is seasonable. God is always there in the name of Jesus. Amen.